Likinisumbua kwa wiki 5 sasa kwa habari ya maisha yako ya wokovu. Mara nyingi neno kuu wokovu ni kitu cha thamani. Mara nyingi kitu ambacho mtu anapata bure bila kulipa gharama, hawezi kuiona gharama yake, hawezi kuona thamani ya kile kitu anachokiona. Na mara nyingi watu wengi tunajihesabia kwamba tumeokolewa bure, lakini nataka nikwambie hiyo bure uliokolewa, kuna mtu alilipa gharama, kuna mtu alikufa msalabani, kuna mtu ambaye aliamua kuachilia maisha yake ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Maanake kama hautaangalia, hautatambua kitu ambacho Yesu alikifanya msalabani, wokovu wako ni bure. Huwezi ukauona wokovu kama kitu cha thamani, huwezi kuona wokovu kama kitu ambacho umepewa kwa gharama, kama umelipiwa deni. Utauona wokovu kama kitu ambacho umeokota. Lazima ujue, lazima utambue wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu ni kitu ambacho ni cha gharama kuliko hata fedha tulionayo, kuliko hata majumba tulionayo, kuliko hata magari tulionayo, kuliko kitu chochote tulichonacho. Tunapotazama wokovu, tunaangalia mtu mmoja aliyemwaga damu msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Tutakapouona hivyo, tutakapoliona hilo na kutambua ya kwamba yuko mtu aliyekuwa hai ambaye hakustahili kufa, ambaye nilistahili mimi kufa, anasema no, nitakufa kwa ajili ya Masawe, nitakufa kwa ajili ya Joshi, nitakufa kwa ajili ya mama yule, nitakufa kwa ajili ya Kaula, nitakufa kwa ajili ya mama Msaki, nitakufa kwa ajili ya mama Sudai. Akasema walistahili kufa, acha nife mimi wakawekwe huru. Ukitambua hilo, hautafanya mzaha na wokovu, hautacheza na wokovu, utautunza wokovu. Na mtu yeyote asiyejua gharama ya wokovu, anayechukulia wokovu ni rahisi rahisi, atakuwa mzinzi kama wengine, atakuwa mwongo kama wengine, atakuwa mlevi kama wengine, atakuwa mwasherati kama wengine, atakuwa fisadi kama wengine, atakuwa wambea kama wengine. Nini kinachosumbua? Hajajua thamani ya kitu alichopewa. Tikisa jirani akamwambia, tambua thamani ya wokovu ulionao, tambua thamani ya kitu ambacho umepewa bure. Mara nyingi watu waliokoka hawana tofauti na wapagani. Sema yao, kaa yao, tembea yao ni waongo kama wapagani, ni wazinzi kama wapagani. Wameacha tu pombe, lakini uzinzi bado umo. Wameacha tu pombe, lakini umbea umo. Wameacha tu pombe, bado hasira ipo. Wameacha tu pombe, masengenyo yapo. Wameacha tu pombe, manunguniko yapo. Wameacha tu pombe, yani ulevi, ulafi upo. Wameacha tu pombe, wakati mwingine hawana mzigo. Hatuokoki kwa kuacha pombe, kutokwenda basi wokovu. Maana yake hata kama hatuendi baa, wako wapagani hawaelewi, lakini bado hawajaokolewa. Wako wapagani ambao hawasemi uongo, lakini bado hawajaokolewa. Wako wapagani ambao sio waasherati, lakini bado hawajaokolewa. Tunapozungumza wokovu ni kutambua ya kwamba ni nini Yesu Kristo alikifanya msalabani. Lazima utambue nini alichokifanya, kwa nini aliniokoa, kwa nini leo niko hapa, kwa nini mahali hapa napaona ni pa thamani, kwa nini mimi aliniokoa katikati ya familia yangu. Sisi tulizaliwa 9, ndugu zangu wote hawakuokoka mapema na mpaka leo hawajaokoka. Nimeokoka mimi wa kwanza kwenye familia. Kwa nini aliniokoa mimi? Kwa nini hakuokoa wengine? Na kwa nini wengine mpaka leo hawajaokoka? Kwa nini ndugu zako Na sabuni na perfume, ataenda kulala kwenye matakataka yale yale. Sio nzuri sana, hakuna kokea. Atarudi pale, ataenda kulala pale, akitoka ni mchafu vile vile. Yaani kazi ya kumwosha umefanya kazi bure. Lazima tujue ya kwamba Mungu anatuwazia mema. Lazima tujue ya kwamba maisha tunayoishi sio ambayo Mungu anataka. Lazima tutambue ya kwamba maisha yetu, mahusiano yetu, kaa yetu, sema yetu ina mahusiano gani na Mungu aliyetuokoa. Kitabu kile cha Ibrania 2 mstari ule wa 3.
Waraka kwa Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Nataka tuseme wote kanisa zima. Hebu kama una Biblia inua juu. Kama una Biblia inua mkono wako juu. Na kama una ya simu inua tu simu yako juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ina thamani kuliko nini? Simu. Naomba moja.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu na namna hii?
Yeah. Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kuna neno liko pale ya kwamba neno tunalotaka tuliangalie ni kujali. Mara nyingi katika vitu ambavyo ni vya muhimu kwenye maisha ya mtu yeyote, ukiona mtu aliyekuwa ameokoka au hajaokoka, kitu cha muhimu cha thamani kwenye maisha ya mtu ni roho ya kujali. Na ukiona mtu anakaa ovyo ovyo, amekaa kwenye wokovu miaka 10, amekaa kwenye wokovu miaka 20. Ndio maana anasema tutapataje kupona tusipoujali? Ushawahi kujiuliza usipojali nini kinachotokea? Mtu asiyejali anaweza akanena kwa lugha, kumbe anaigiza, lakini alishakufa siku nyingi. Mtu asiyejali anaweza akabeba Biblia na maana maandiko mengi, lakini hakuna hata andiko moja linalomsaidia. Mtu asiyejali anaweza akakaa nyumbani bado ana michepuko. Mtu asiyejali maana kujali ni lazima ujijali mwenyewe, uwajali na wengine. Maana yake ni kama leo ni rahisi mtu kwamba hawezi, anabeba barakoa, hawezi kukaa kwenye misongamano ya watu, hawezi kufanya chochote, lakini kwenye uzinzi bado hajajijali mwenyewe. Kama ni kweli unajali maisha yako na wengine, anza kwanza kuanza uzinzi. Usiogope korona, ogopa Mungu anayekujua. Usiogope korona, mwogope Mungu anayejua maisha yako. Usiogope korona, ogopa kifo cha roho na mwili. Mtu asiyejali hawezi kumlinda mkewe. Mtu asiyejali hawezi kulinda watoto wake. Mtu asiyejali hawezi kulinda familia yake. Mtu asiyejali maisha yake ni ovyo ovyo. Hana mpango. Hana mpango. Hii roho ya kutokujali ikishaondoka kwa mtu, anakuwa kama mtu aliyepigwa sindano ya ganzi. Hasikii, haelewi, haambiliki, ye maisha yake tu anawaza, Masawe ataniona kweli? Maana yeye anachoogopa ni kufukuzwa kanisani. Kumbe ogopa Mungu anayekutenga kwenye ufalme wake. Maana ufalme wa Mungu na nguvu. Kwa hiyo kama hatuna hiyo roho ya kujali, kama hatujali, ndio maana Paulo ameandika kwenye kile kitabu cha Ibrania kwamba tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu. Tikisa jirani yako, mwambie wewe unajali. Mtikise tena, mwambie wewe unajali. Mwambie kama unajali hautakuwa hivyo. Mtikise hivi hata kama hataki umguse. Leo ni namna yako. Leo si shida. Si shida. Mama binti Misukosuko. Lakini ngoja upokee. Ukitaka kumjua Godi Majeshi apate milioni kama 10 ndio utamjua. Alikuwa mwanadamu, alikuwa anaigiza. Na leo watu wengi tunaigiza. Kanisa tunaigiza. Ndio maana mtu anaweza akakaa kanisani akasema nimekaa hapa mwaka wa pili sijamuona Mungu kabisa. Wewe huko mitaani hakuna waliokufa. Mpaka leo naishi sijamuona Mungu. Hakuna waliozikwa. Hakuna waliokufa. Hakuna ambao wako Muhimbili. Hakuna ambao wako sijui wapi huko Temeke. Hakuna ambao leo wana hali mbaya, wameshindwa hata kulipa kodi. Usimtukane Mungu kwamba hujamuona. Hata unapopumua bado ni Mungu yule yule. Unapotembea Mungu ni yeye yule. Haijalishi amenipa pesa, hajanipa hela, lakini bado ataitwa Mungu. Alafu na Mungu kwa taarifa yako hatoagi hela. Mungu anakupa nguvu, alafu kabebe tufari ndio ule. Sasa wewe kama unaenda kwa Mungu, nipe hela, nipe hela, hutakaa upate mpaka ufe. Mwambie Mungu, nipe nguvu nikafanye kazi. Nikishafanya kazi nipate hela. Hiyo hela ndio itanipa utajiri. Ndio maana Biblia inasema mimi ni Mungu nikupaye nguvu za kupata utajiri. Maana yake ukichezea nguvu zako vibaya, usipojali zile nguvu Mungu anazokupa, hautakaa ufanikiwe maishani mwako. Lazima ufanye kazi. Ashakwambia asifanye kazi na asile. Ashakwambia inapendeza mtu kula chakula chake mwenyewe. Haya, utaenda wapi sasa? Kimya kinaonyesha kama mnielewe. Naomba nigeuze hivi. Hutaki kufanya kazi, utakula nini? Unachagua kazi, utakula nini? Utakula jeuri yako? Mbona mnatazama vibaya sasa? Nanuka nini? Maana kila mmoja anatazama vibaya. Hakuna mtu ambaye atakula kwa bure. Lazima ule kwa jasho. Maana yake nguvu alizokupa Mungu, usipojali hiyo miaka uliyopewa, una miaka kuanzia miaka 18 mpaka miaka 50, usipoitumia vyema hiyo miaka, mbele utalia. Ni jioni, muda unaisha. Wewe basi kusema mimi sihitaji mume, nataka kuwa na mume. Na pia mume nataka mume ambaye ni handsome. Wakati wewe mwenyewe sura ya kushoto. Kuna vitu lazima kanisa tutambue. Biblia inasema mume mwema hutoka kwa Bwana, mke mwema hutoka kwa Mungu. Haijalishi Mungu akiamua, haijalishi ana hela, ana hela, amesoma hajasoma, neema ya Mungu ni ya kutosha. Kwani mama yako wewe alichagua handsome? Ukitaka kumponda mtoto wa mwenzako, na wewe chukua sura yako itazame ya baba yako, ndio mponde jirani yako. Kutokujali. Mwanangu, hiyo exam unaitafuta. Mwanangu, hakubali hiyo exam. Nakumbuka kijana mmoja alikuja analia hapo ofisini, ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Mwezi uliopita. Akasema mchungaji, Mungu kanionyesha kabisa kwa binti fulani, lakini ananiambia hivi mimi na wewe nina sura ya kuolewa na wewe. Binti, na wewe binti, hayo maneno mengine makali punguzeni. Wewe una sura ya kuolewa na wewe, sura yako ni ya mbinguni. Kuna vitu wakati ukifika tunavyohitaji lazima umsikilize Mungu anasema nini. Ukimsikiliza Mungu anasema nini, maisha yako yatabadilika. Kutokujali, roho ya kutokujali. Na hii roho ni mbaya. Hii roho ya kutokujali ni mbaya. Miaka inaenda, binti anajihesabia kimsichana. Sana sana anatafuta poda anajipaka. Anatoka anatafuta mpaka mkaa, anaweka machoni, ngoma inagoma. Anavaa gauni, anasimama kwenye kioo, anajitazama, mimi mzuri, lakini nami nimechukiza. Ni yeye mwenyewe anajitoa makosa. Hakuna wa kumsaidia hapo. Ni vizuri ukajali maisha yako, ukajali wakati wako, ukajali muda uliopewa, ukajali yale Kaamka na faida niondoke. Ni mimi, ni ushauri wa bure. Maana kuna binti mpaka saa 4 utakuta ana faida, yaani yeye mwenyewe ndiye anatengeneza Colgate. Amani na iwe juu yako. Amani na iwe juu yako. Tuko kwenye kuangalia wokovu, kwamba wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hiyo ndio jambo la muhimu. Wokovu Mama Ulomi ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Hutakiwi uwe mwongo, hutakiwi uwe ni mtu wa kona kona, yaani uwe unanyoka. Leo ukionekana unahubiri kama vile somo hili, unaonekana hujaokoka kabisa. Watu wanataka utajiri wa nyumba, magari. We Mzee Macha ulifanya kazi miaka mingapi? 30. Umenunua gari ukiwa na miaka mingapi? Muda uliofanya kazi. Kwani ulifanya kazi na gari wewe? Hata kwa watoto wako unakuwa waaminifu. Sio unatoka hapa unaenda Kisuma unakula supu nyumbani maharage. Huo sio uaminifu. Unatoka hapa unakanyaga sio hoteli unaweka samaki, watoto tembele. Huo sio uaminifu. Kabla hujala acha nyumbani sawa sawa. Nazungumza na wale wanaofanya kazi mjini, hata sisi wa Temeke. Au Joyce ndio amesema, maana mama wa Joyce ataninyolea vidole namna hii, maana anaelewa. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa, ni vizuri ukatambua maisha ya uaminifu yana nguvu. Tunapozungumza uaminifu, hata kama mtu kakuamini kwa hela yake, lazima urudishe kwa wakati. Hapa kwenye hela mbinguni wachache wataenda. Naona usiangalie chini, utazamika. Ukiangalia chini na maana unataka nikuogope. Kwenye hela ni shida. Na leo kwenye makanisa mengi humo ndani watu wameumizana kwa sababu ya hela. Bwana asifiwe mama mwanangu, Bwana asifiwe. Yaani Yesu anakupenda. Wewe ni mzuri. Ukiona mtu anakusifia, anataka kushusha goma kukopa. Ndio staili ya watu wenye ndoa wengi. Mama, kuna 10,000 hapa. Wiki ijayo nakuletea. Unapochukua hii 10,000 kwa huyu mama utasema wiki ijayo utakuja urudishe. Lakini wengi hawarudishi. Akifika wiki ijayo alikuwa anaenda Buza, anaenda kuzunguka Tazara ili akatokee Buza. Hiyo gharama tu ya kuzunguka ni kubwa kuliko. Akikutana naye kwa bahati mbaya, oh Bwana asifiwe mpendwa, nakukumbuka, nakukumbuka, nakuja kesho, nakuja, Mungu anaondoka. Maana utapeli umetoka duniani, umeingia kanisani. Hii roho lazima tuikatae, hii roho lazima tuiondoe. Kwa Mungu watu wajue mwana wa Mungu ni mwaminifu, mwana wa Mungu ni mwadilifu. Maana yake hata mtu kumwamini ni ngumu. Nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja alikuja kwangu. Alikuwa na shida ya hela. Nikamwambia mimi siwaamini wachungaji. Na waamini kwenye kuhubiri, siwaamini kwenye hela. Na usiniulize kwa nini siwaamini, najua mwenyewe. Haikuhusu. Kwa sababu ukiumwa na nyoka, ukija ukaona gamba, unajua ni yule yule. Wewe mchungaji tu, hela tu kidogo, 10,000, 20,000, 30,000. Unamkaba mshirika mpaka unataka kumuua. Unamwambia Mungu kasema tu 50,000 leo hii. Sasa nitakuaminije wewe? Unachukuaje hela mtu? Mtu kaenda kukopa mkopo wake, amekuja nao mchungaji, nahitaji maombi. Unamwambia kwanza leta fungu la 10 kwenye hilo fungu hilo nani huo mkopo, alafu na hela ya kulinda. Mimi nitakuamini wewe? Wakati mkopo hautolewi nini? Fungu la 10. Unatoaje fungu la mkopo, unatoleaje fungu la 10 wakati umekopa? Kwani hela ile ni faida nimepata pale? Sasa watumishi wengi wameishi maisha hayo na matokeo yao leo wanalia. Usilete usanii kwenye kazi ya Mungu. Muogesha binti. Nakumbukaga hata mwaka juzi mama mmoja alitoka hapa kwangu na umbea wake, akaenda Saa ya kutubu ni leo. Inawezekana uliokoka kwa ugonjwa, sasa okoka ukiwa mzima. Nakaribia kumaliza. Nimalize na mambo machache. Wokovu ni maisha halisi yanayompendeza Mungu. Sasa nataka uangalie, mimi nitakupa maandiko utaenda kusoma mwenyewe. Kuna roho 10 zinazosumbua lisumbua kanisa la leo. Hizi roho 10 zinasumbua mpaka unakuta watu wanatetemeka. Roho ya kwanza inayosumbua ni manabii. Watu wenye karama ya unabii wanainuka wanasema ni manabii, lakini bado wanatenda dhambi. Hii ni roho ya kwanza. Roho ya pili inayosumbua kanisa ni roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi inaliumiza kanisa, inaumiza mwili wa Kristo, inaumiza mwili wa Kristo. Kanisa halina tumaini tena, kanisa halina egemeo tena, kanisa halina ushuhuda tena, kanisa halina ujasiri tena. Paulo akasema dhambi zote hufanyika nje ya mwili, lakini dhambi ya uzinzi inafanyika ndani ya mwili. Hii imelimaliza kanisa lote. Sio wahubiri, sio manabii, sio mitume, sio washirika, sio waimba sifa. Hapa kwangu tu ndio bahati nzuri, nashukuru Mungu, hata kama lipo Bwana akinifunulia mimi naitaja. Mtu anaogopa kwa sababu ni mwimbaji mzuri, anazini na binti kanisani, hawezi kujimudu. Yaani watu wamekumbatia dhambi, makanisa yamekumbatia dhambi kuliko kitu kingine chochote. Lazima wokovu upewe nafasi. Dhambi ya uzinzi utaenda kuangalia Mathayo 15:19 mpaka 20. Dhambi ya uzinzi inavyolitesa kanisa. Marko 7:21, Rumi 2:22 na 23, Ufunuo 2:23 mpaka 24. Dhambi ya tatu ni uasherati. Mathayo 5:22, 32. Mathayo 5:32. Uasherati. Nini? Wangapi mnajua maana ya uasherati? Kuna uzinzi, uasherati. Uasherati ni nini? Uliza neno hilo. Mzee Masawe pale kijijini sasa akaenda kakafia mle. Maana najua wababa wengi wanafiaga, kuna baba wengi mshawahi kujua kama watano sita wamefia gesti. Kuna umri wa dhambi, maana umri utakemewa. Kuna umri ambao dhambi sio rafiki yako, dhambi ni adui wa maisha yako. Dhambi. Amefia gesti, amefia nyumba ndogo, amefia chocho. Watoto wataandikaje wosia? Ni mimi nimedondoka hivi, alafu Godi anaambiwa andika wosia, ataandika, ataanzaje? Itabidi aanze, baba alikuwa mtakatifu, baba alikuwa mtumishi wa Mungu, baba alikuwa ananena kwa lugha, alafu mwishoni, lakini umauti umemkuta akitembea. Wapi? Dhambi ni mbaya, dhambi inaua, dhambi inaumiza, dhambi inaharibu, dhambi inaweza kukutenga na kila jambo jema. Dhambi, dhambi. Hata wale waandishi kuna waandishi gani wale wakaandika kwenye yale magari ya nyuma pale, ukimwi unaua, baki njia kuu. Hata lile hatuoni mitaani. Walokole, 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 hata kama haieleweki hivyo hivyo tu, mumunya sogea mbele. Akakaa, akaja binti moja na miaka 25, 23, 24, 25. Akaja analia, mchungaji, nilikuwa natembea vijana wakanibaka. Nikamwambia, Kwanza nilimtazama tu macho makavu. Nikamwambia nieleze ukweli. Alinidanganya niende mpaka nyumbani kwake, anaenda kuninunulia nguo. Nikamuuliza baba yako huyu. Sasa huyo kakubaka. Naenda polisi. Nikamwambia usiende polisi. Rudi nyumbani kwa mama yako kalee miguu. Unaenda polisi wakati umepeleka miguu mwenyewe. Usijifiche kwenye dhambi, usijitetee. Dhambi ni mbaya, acha. Akaenda akamwambia mamake, nimemweleza mchungaji matatizo yangu, hakunielewa. Nikamwambia labda sikumuelewa, njoo naye aeleze tujue hawa watu wawili. Alipoenda, mimi kwa mchungaji sikanyagi. Siendi, bora nisiende kanisa lile kabisa. Hivyo, kwani mimi unakuja ndio nakula? Mimi nimeanza kula, sijafanya kazi ya Mungu. Nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo usidanganye na nia yako. Tunataka twende mbinguni. Hiyo ndio kitu cha msingi hapa kanisani. Hatukuja hapa kwa sababu yetu hatuna kazi za kufanya. Mimi nalimaga na mpaka leo nalima, hainisumbui kulima. Naishi kwa miogo, naishi kwa tembele. Mna maisha yangu sijawahi kuyaweka kwenye kiwango cha juu. Naweka kwenye maisha ya kawaida. 7. Alafu na Efeso 5:3-4. Uchafu. Unajua watu wengi, wamama wengi wa kilokole na vijana wanafikiri uchafu ndio wokovu. Sasa uchafu umegawanyika. Unakuta kuna wengine usiku kucha wako kwenye mitandao wanaangalia picha za nini? Za ngono. Unakuta watoto wanaongea tu huko huko vyumbani. Unafikiri labda watu wananena kwa lugha, kumbe wako kwenye mipicha ile ya nini? Ya ngono. Ile ni dhambi. Hata kama unatazama vibaya na usijifariji, itakugharimu hiyo ndoa. Itakugharimu uchafu. Na kwenye mitandao kumejaa uchafu wa kila aina. Si shida leo. Binti akimpenda mvulana anaweza akapiga picha mwili wake wote akamtumia. Si shida. Yaani anajiona eti ndio anampenda zaidi. Wewe humpendi, Yesu alishakupenda. Jitunze. Huyo mwenye shida atakuja. Mwenye shida atakufuata. Jitunze. Jiheshimu. Usilete kasumba za wazungu. Wazungu walishapinda. Wazungu walishashindwa. Wazungu hawana la maana kwenye maisha yetu. Ishi maisha ya kumpenda Kristo. Binti unajiachia kabisa. Unamrushia. Angalia anavyokupenda. Unampenda hujagundua unakufa. Siku ukiachwa utapata kizungumkuti. Mimi nilimwamini, mimi nilimwachia mwili wangu. Watu wanauliza mbona uli? Yatakushinda kabla ya wakati. Mwambie Bwana, ninahitaji kutoka kwenye zama za ujinga. Nataka niwe na ufahamu, nataka niwe na akili, nataka nisimame katika wewe.
Amina.
Muda wangu umeisha. Dakika moja tu au dakika tano au tano tu nimalize. Tulikuwa kwenye ujinga, uchafu. Sehemu nyingine ni ujinga. Rumi 13:13, Galatia 5:19, Petro 2:18. Ujinga. Hakuna watu wamelogwa kama Wapentekoste. Wapentekoste wamekuwa kwa wajinga kuliko wale watu wa zamani. Pentekoste akishanena kwa lugha, huyu alikuwa ananihifadhi, lazima uje ule kwa kengele. Sasa mtu amekutunza, amekuhifadhi, badala ya kumlipa mema unamlipa mabaya. Ndio namsaidia hiyo. Nimeokoka mimi, utanitisha na Yesu mimi. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asikudanganye mtu. Nilikuwa naangalia mhubiri mmoja juzi, alikuwa anahubiri mahali, akasema unajua hata ninyi wamama kama waume zenu watawaacha, Yesu atawaoa. Yesu hana mke. Umtunze mumeo vema na unyenyekee ndoa yako mwenyewe. Huo ujinga mnaodanganywa na wainjilisti ambao wameungua akili, ondoka huko. Lazima ujue kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Kuna mahali Yesu alisema ni mume wa wajane, sio mume wa walioachika. Usituchanganye hapo. Sasa ukitaka wewe uwe mjane, uwe mjane. Na alisema kabisa ili uwe mjane kweli kweli miaka 60. Haya, baba kaondoka na miaka 30, wewe utakuwa mjane? Hata watu kukutia moyo wataogopa, maana anaweza akaambiwa kaamia. Lazima uelewe. Jambo lingine nataka tuangalie, migongano. Kuna ulafi, kuna migongano na hasira. Hivi tutazungumzia kwa pamoja. Kuna watu ambao yani katika vitu vinavyoletaga migongano kanisani. Hapa naomba nizungumze vizuri. Huyu naomba kila mtu ajitazame hapa ndipo penye shida. Huyu sogea basi Mama Swai, Mama Sulai sogea. Umeandika maandiko mengi ulionayo tangu shule bado tu. Njoo wewe Cuthbert. Changamka Cuthbert. Wote wapo kwenye kanisa moja. Migongano kwenye makanisa mengi ya inaanziaga hapa. Huyu ananena kwa lugha, ana karama ya unabii. Huyu naye ni nabii. Huyu naye ana karama ya unabii. Migongano kwenye eneo hili inaanziaga eneo moja, kwamba huyu anaponena na huyu anaponena na huyu anaponena, lazima wote wajue, masikio yako ya ndani yamsikie mwenzako, ili huyu akihutubu huyu anatafsiri. Kama wote mtanena, lakini ni yake sasa. Kama huyu atabeba, huyu akabeba, huyu akabeba, alafu akaminya, akirudi nyumbani Mungu anaiadhibu nyumba yake. Ndio raha ya kutumika na kuna adhabu ya kutumika. Kwa hiyo mwambie jirani yako, ukinisikia nalipuka niache kwanza nipasuke. Ongea na jirani yako, mwambie ukiona nalipuka niache nipasuke.